Zenu kwanza wa dini moja, maana relation ya kiujirani imehimizwa sana katika dini. Kwa hiyo watu walikuwa wana majirani Mayahudi, majirani wa Kristo, majirani mapagani, lakini uwezo wao mdogo, maisha yao duni, watoto wao wanadhiki. Majirani wenye uwezo walikuwa wanawaangalia majirani zao, hata kama ni watu wa dini nyingine, kuwapa misaada ya kibinadamu. Mtume akasema ndiyo, lakini hawa ndugu zenu ni wengi, angalieni ndugu zenu kwanza, kabla agizo la mtume halijafanyiwa kazi. Ukashuka wahi kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu akamgomba mtume kwamba huo si utaratibu mzuri, laisa alaika hudahum, suala la kuongoka kwa hawa watu haliko kwenye dhamana yako. Mimi nimekutuma ufikishe ujumbe tu, sijakwambia lazima waongoke hawa. Suala hili la ubaguzi litaleta athari kubwa. Usiwabague watu kwa sababu ya ukafiri wao, kwa sababu hawajakubali Uislamu. La, hii nafasi ya kuwapa misaada ya kibinadamu hii iko free kwa watu wote. Kwa hiyo mumin kama anao uwezo, hata kafiri unampa sadaka kwa kulinganisha hali yake ya umasikini alionao. Tunakwenda kuna sikukuu huku mbele, tushafunga Ramadhani, tulofunga Ramadhani sie Waislamu, ndio wajibu kwetu. Tutakuwa na Idi baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani, tutafurahi, tutashereheka sana. Sasa we siku ile unakula vizuri shekhe, nyumbani kwako na watoto wako, watoto wako wamevaa vizuri. Kuna watoto wa jirani hali yake masikini, hana uwezo wa kuwapa kivazi au chakula bora. Waache wale wadhalilike, huu sio ubinadamu. Mungu pia hakuliruhusu. Waache na wale wale vizuri, wavae vizuri, uwezo wa kuwasapoti ukiwepo. Haya ni mambo ya kibinadamu ya kimaisha tu, hayaingiliani na akida na ibada. Mtume akagombwa hili, hukufanya sawa, halikukubaliwa. Kwa hiyo kama Uislamu unatawala, kila mwenye haki anapata haki yake, watu wote watajisikia raha katika maisha ya dunia. Watu wengine wakitawala chuki zao, watataka wewe usisome, wewe usiwe na akili, usiwe na mali, usiwe na hichi. Taifa linakuwa na gepu kubwa sana. Tabaka la watu fulani ndo wenyewe na watu wengine wakawa wanadhalilishwa. Wapi umeona wewe utawala wa aina hiyo? Sijui tunaenda pamoja? Kwa hiyo hawa watu wa Maka katika ila walizokuwa nazo, mpaka ikawa lazima apelekwe mtume kuwafundisha watu ustaarabu. Mambo waliokuwa wakayafanya watawala yanawadhuru watu wengine, watu wabaguzi, wanawafanya watu wawe na matabaka. Uislamu umekuja kufuta yote hayo. Akamwambia usimtii mtu kama huyu mkorofi, wewe tekeleza niliyokuagiza. Kwa hiyo katika Uislamu kila mwenye haki anapata haki yake. Kuna siku moja katika masala ya vita haya, Waislamu wanapigana na makafiri. Mtume aliandaa kikosi chake cha jeshi, wanaenda katika vita. Miongoni mwa vita alivyopigana na yeye mwenyewe Mtume akashiriki. Walipofika katika eneo la vita usiku, utamaduni wa vita vya siku ile ni kwamba vita vyenyewe silaha za kutumia ni za mkono, kama ni si jambia itakuwa mkuki au mshale. Vita vya aina hii vya siku ile lazima vipiganwe mchana mkiwa mnaonana. Kwa hiyo vinapiganwa vita mchana kutwa, jua likitua, silaha chini, mnarudi nyuma nyinyi na wale wanarudi nyuma, mnapumzika mpaka asubuhi. Kukicha tu mapambano kama kawaida. Kwa hiyo walipofika eneo la vita, mtume na jeshi lake, mtume akatoa agizo, hapa kwanza usiku huu tuende tukakae pale, tusubiri asubuhi, na maadui zetu asubuhi watakuja hapo. Lakini alipopendekeza mtume, alipendekeza mahala kwenye muinuko kilimani. Kawaambia jeshi lake tukakaeni pale. Sababu yake kubwa pale ni mahala palipo juu, tutaona kila pahala. Kwa hiyo hao jamaa wakija, sisi tutakuwa tuko makini, tunawaona. Lakini alikuwa na watu vichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omar akamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, awahyun huu? Basi Mtume alikuwa anapenda sana kuwasikiliza masahaba wake kwa sababu ya vipaji walivyonavyo, na kiongozi mzuri ni yule mwenye uwezo wa kutumia vipaji vya watu wake anaowaongoza, sio kwamba wewe ndio unajua kila kitu. Omar aliposema na mimi nina rai yangu, Mtume akamwambia, naam, wewe una rai gani? Omar akamwambia, mimi nasema tuteremke bondeni kule tukakae kule.
Tusiende kule juu. Eneo lote ili Mtume hakuna kisima. Kisima hapa kiko pale tu, sisi tuwahi upesi kwenye kisima, kwa sababu wakija maadui watakimbilia pale na sisi tutahitaji maji. Wakikaa wao kisimani watatutesa kwa kiu na mahitaji yote ya maji tutakosa. Lakini tukiwahi sisi, wao wakitaka maji tutawapa. Mtume akatanabahi akasema kweli. Kwa hiyo pamoja na kuwa kule bondeni, bora tuende bondeni kwa ule umuhimu wake. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo wote pale wakakimbilia kwenye kisima. Kumbe na lengo la maadui ilikuwa mbio zao zote wanakimbilia kwenye kisima. Wanasema katika eneo lile kisima kiko kimoja, tuwahi kisima, tutakuwa ni njia moja ya kuwaweza hawa watu, tutawanyima maji. Wao wamekuja na nia mbaya. Walipofika wakakuta kile kisima wakati watu wa Muhammad washakizunguka. Hata wanaoangalia filamu hizi za kuigiza The Message, hilo tukio limo. Wakaja wale jamaa wakashangaa, wasema Muhammad has occupied the well. Lo, Muhammad kisha kiwahi kisima. Wakaitwa njoni njoni, vipi kwani? Ah, sisi tulikuwa tunahitaji maji, njoni kwa shida ya maji, chukueni maji nendeni katumie. Basi kile kile kitendo cha kuwaita waje wachukue maji kikawafanya wale watu wengine walainike, wakasilimu kwa tabia hiyo tu. Wakasema sisi nia yetu tuje tudhibiti hapa, tusiwape wao. Wenzetu wametufikiria, pamoja na kwa sisi maadui zao wametufikiria. Walifikiriwa maji, chukueni mengi ya kutosha mkatumie, lakini hapa tunakasie. Unaona mambo hayo. Kwa hiyo Uislamu ni dini inayokubali, inayokwenda na maumbile, na ndiyo dini ambayo inakubaliana na mazingira ya watu. Uadilifu, uaminifu, haki za watu wenye haki wapewe, hata kama ni kafiri ana haki zake za msingi. Mwenyewe aliyemuumba anampa haki zake, hampokonyi umri wake mpaka ufikie muda, hamnyimi riziki zake madam yu hai, lazima ale. We utamkwamishaje mtu asisome, asipate riziki, afe na njaa? We si mtu basi utakuwa. Kwa hiyo makafiri akili zao pia zinakuwa tahira kwa kukosa ile imani ya dini. Lakini imani inapostawi katika nyoyo za watu, haya masala kila jambo linakaa mahala pake. Nafikiri mnanifahamu vizuri ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anafundishwa hivyo, ajue kuna watu wa aina fulani katika jamii tabia yao inakuwa iko katika mwelekeo wa kuharibu, lakini wewe usiwasikilize, kwa sababu ukiwasikiliza huo uharibifu wao utadhuru watu wengi. Wadhibiti ili hayo madhara ya uharibifu wao yasiwafikie watu. Kwa hiyo yeye Mtume ndo maana alikuwa anasema buithtu liutammima makarima al-akhlaqi, mimi nimeteuliwa, nimetumwa nije nitimize kwa watu tabia njema. Dini yenyewe ni tabia njema tupu. Kwa hiyo hayo mambo ya matatizo yaliyoorodheshwa hapo wanakuwa nayo watu wasio na dini ya sawa sawa. Mtu mwenye dini ya sawa sawa humchukii mtu mpaka ikapita budi ukasema bora afe, akose elimu, akose chakula, asivae nguo ya Nuni walqalami wama yasturun, na apana nuni na naiapia kalamu na wanayoyaandika watu. Wasomi, wataalamu wanaandika mengi wenyewe, lakini pia Mungu anayapia, anayajua, na kuna siku atayahoji wanayoyaandika watu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, wewe Muhammad kwa neema ya Mola wako hukuwa mwenda wazimu. Wa inna laka la ajrun ghairu mamnuni, wa inna laka la ajran ghaira mamnuni, na wewe una ujira wako kwa kazi niliyokutuma, utatumia maisha, ujira wako hausitishwi njiani, hauna mwisho. Wa innaka la ala khuluqin azim, nawe uko katika tabia tukufu kwenye hii dini niliyokupa. Wewe ni kigezo, ni mfano wa tabia njema duniani. Fasatubsiru wa yubsirun, wewe shindana nao hivyo hivyo jamaa hao, lakini karibuni utaona matokeo yake, na wao pia karibuni wataona matokeo yake. Biayikumul maftun, mutajua nyote nani kati yenu aliyefitinika akaishia pabaya, ni weye na wanaokufuata au wao wanaokupinga. Si muda mrefu mtajua matokeo yenu karibuni hivi. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, Mola wako ndiye anayemjua nani aliyepotea kutokana na njia yake ya sawasawa. Wa huwa, na yeye Mola wako, a'lamu bil muhtadin, Ndiye anayewajua walioongoka, waliosibu njia ya kweli ya sawa sawa. Fala tuti'il mukadhibin. Kwa hivyo shikilia kazi niliyokupa, kuwa makini, simamia vizuri watakao kufuata, usiwatii watu wenye kukadhibisha. Fala tuti'il mukadhibin, usiwatii watu wenye kukadhibisha ukweli, wanaoupinga ukweli. Wadu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani lau kama utaregeza kidogo masharti, upake pake mafuta na wao wakuchote katika kupaka mafuta. Wadu, wanatamani makafiri, lau tudhinu, lau kama utapakapaka mafuta. Duhni ni mafuta, yawe ya nazi yawe ya mgando na nini, mtu akishaoga hujipakaa. Kwa hiyo tadhini kwa lugha maana yake ni kukifanya kitu kionekane tu nje kizuri, lakini ndani si muhimu kiwe kizuri. Hiyo ndo tadhini. Sasa wao makafiri wanatamani ndiyo dini yako nzuri, lakini inatosha hivi juu juu tu, si ushatamka shahada mbili, hayo mambo mengine msiyatekeleze, hatutaki. Sasa yale ya msingi ya kuonyesha ustaarabu wa dini wanapenda kuona hayatendeki. Nyie bakiini na majina yenu, hivyo vibaraghashia vaeni, mkijisikia vaeni na kanzu nyeupe, sio tatizo. Mila ndo wanataka iwe mila yao. Sasa dini yenyewe ni mila. Wadu lau tudhinu, wanatamani lau hii dini yako usiiendee dipu kuitekeleza, upake pake mafuta kwa kufanya mambo ya juu juu tu hivi, si lazima utekeleze mambo mengine. Kwao wao hayo ni kikwazo, hawayataki. Kwa hiyo wanatamani wewe mwenye dini yako usiipe dini yako umuhimu, upake pake mafuta tu, ufanye mambo mepesi mepesi tu, fayudhinun, ili na wao washirikiane na wewe pamoja katika kufanya dini yako iwe ya juu juu, kama tunavyochezewa sasa. Watu wote tunaishi kwa mila za kimagharibi. Mila ya Uislamu imetoka katika utekelezaji, na hivi ndivyo wao wanavyotaka. Na fujo zote wanazofanya ni kwamba wanataka Waislamu wasiamke. Waislamu katika mambo yao ya ibada yamegusa kila kipengele cha maisha. Mambo mengine kwao hayatendeki kama hakuna masala ya kadhi wa kutimiza sheria. Kadhi huyo akiwepo wa Waislamu wenyewe, hamwendi kuhukumiwa nyinyi, wao hawataki. Si chuki hiyo, si fujo hiyo. Kwa hiyo ndio hiyo maanake wadu lau tudhinu, wanatamani huyu Muhammad mwenyewe asingeipa ile dini yake umuhimu kupita kiasi, angefanya baadhi ya mambo matayasara, mengine akakubaliana na watu wa dunia. Wadu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani lau kama utaregeza kidogo, upake pake mafuta tu, usiwe serious katika dini. Fayudhinun, na wao wawe pamoja na wewe kwa kuondoa ile seriousness katika utekelezaji wa maagizo ya dini. Wala tuti kulla halafin mahini, wala usimtii kila mwenye kuwapa ovyo ambaye ni dhaifu. Hamazin mashaim binamimi, mtu mwenye kusengenya watu na akaenda kwa fitina. Manai lilkhairi mu'tadin athimin, anazuilia kheri, ni mtu jeuri mwenye kufanya madhambi. Utulin, ni mtu mmoja jasiri sana, jeuri sana. Baada dhalika zanim, baada ya yote hayo ni mtu ambaye hana nasabu halisi, hana baba kanuni. An kana dha malin wa banin, usimsikilize ijapokuwa anaonekana ana mali nyingi na ana watoto wengi. Waarabu walikuwa wanapenda sana watoto wa kiume tu, watoto wa kike wakizaliwa wanawaua. Kwa hiyo mtu watoto wa kiume hawamtoshi, hata akipata 9, 10 yeye anawataka. Na walikuwa Waarabu mahodari sana wa kulea watoto wao, wanawasomesha fani mbalimbali, fani za uongozi, fani za biashara, fani za kijeshi, kwa sababu ndo watu wenyewe walikuwa wababe. Kwa hiyo mtu anakuwa anajivuna sana, anao watoto wake hapo 5, 6, hata kama watakuwa 10, lakini kila mtoto mtoto anatajika kwa fani yake. Kwa hiyo na Walid naye alikuwa nao watoto wake wa kiume, mmoja wapo ni yule Khalid ibn Walid, kama mnamsikia vitu vyake, katesa Waislamu, lakini baadaye alikuja kusilimu. Yale yale aliyowafanyia Waislamu akayageuza sasa, akayafanya upande wa pili. Kwa hiyo huyo Walidi huyo ndo anayezungumzwa kwenye aya hizi. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuendelea na aya zifuatazo katika darasa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا من الذين يسارعون في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعلنا هادين المهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذه الجهد وإليك تكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Sadaqallahu alazim. Tupo bado katika Suratul Qalam. Katika darasa yetu iliyopita tuliishia kwenye aya nambari 14. Leo tunaondokea kwenye aya ya 15. Aya ya 14 inasema an kana dha malin wa banin, hata kama atakuwa ni mwingi wa mali na watoto. Zilikuwa ni katika mtiririko wa aya zinazozungumzia kadhia ya mheshimiwa mmoja wa Maka pale anaitwa Walid ibn Mughira, jinsi alivyokuwa ni mpinzani mkubwa wa Uislamu, na alisikia ukweli kutoka kwenye Qur'ani akaufahamu, lakini akalinganisha hadhi yake ya dunia na heshima aliyokuwa nayo na ukweli aliyoufahamu kwenye Qur'ani. Alipopima vitu viwili hivi kwa akili yake, akaona hadhi yake duniani na heshima yake kwa watu bora zaidi kuliko kukubali ukweli wa Mwenyezi Mungu. Akalinda heshima yake kwa watu na hadhi yake ya duniani, akaukataa ukweli, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamhukumu. Kwa hiyo tulisoma mtiririko wa aya ambazo zilikuwa zinamuagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kumuagiza Mtume maana yake agizo hili kwake yeye lilitakiwa litumike kwa kila anayemfuata. Kwa hiyo Mtume kishamaliza muda wake, kishafunga mafaili yake, kisharudi kwa Mola wake. Kama kuna watu wanamfuata huyo Mtume, basi maagizo haya bado yako hai, yanafanya kazi kwao mpaka siku ya Kiyama. Fala tuti'il mukadhibin, kama unataka kubaki katika msimamo wa taa ya Mola wako, usiwatii katika dunia watu waongo, watu wenye kuukadhibisha ukweli. Waddu lau tudhinu fayudhinun, wao mara zote huwa wanataka hii dini yako uiangalie juu juu tu, huwe unadanganya danganya tu, usiitekeleze kwa undani, ili na wao washirikiane na wewe katika kuidhalilisha ile dini. Wala tuti kulla halafin mahinin, wala usimtii kila mtu mwenye kuwa papa sana, vikakulewesha vile viapo vyao, watu ambao ni dhaifu kwa asili yao. Hamazim mashaim binamim, usimtii mtu ambaye anawadhalilisha watu na akawa anatembea kwa kuwafitinisha, kuwagombanisha. Manna'in lilkhairi, usimtii mtu ambaye mambo yenye manufaa kwa watu yeye anayazuia, anaizuia kheri kwa watu. Mu'tadin athimi, ni mtu aliyepindukia kiwango cha jeuri na ni mwingi wa madhambi. Utullin, haambiliki, jeuri yake maana ni mng'ang'anizi wa lile analotaka yeye, hoja yoyote yeye wala dalili haimnyoshi. Baada dhalika zanim, baada ya sifa zote hizo yeye ni mtu asiye na nasabu halali, ni mtu aliyekuja nje ya utaratibu, halafu anafanya jeuri yote hiyo, pamoja na mali alizopewa, heshima aliyokuwa nayo, hata yeye kulipa shukurani pia hawezi. Mtu kama huyu usimtii, usimsikilize, hakupeleki mahala pema. An kana dha malin wa banin, hata kama atakuwa ni mwenye mali nyingi au ana watoto wengi wenye kutajikana, lakini kuwa na mali nyingi na watoto si alama ya heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha tutla alaihi ayatuna, aya tunayoondokea nayo leo ya 15. Idha tutla alaihi ayatuna, zinaposomwa kwake mtu kama huyu aya zetu, anaposomewa aya zetu, qala asatirul awwalin, husema haya ni maandishi Yanayosimulia hikaya za watu wa zamani, hadithi za kale, hayana uzito wowote wala hayana umuhimu wowote kwetu. Idha tutla alaihi ayatuna, watu wenye sifa kama hizi wanaposomewa aya zetu, au mtu yoyote mwenye tabia na sifa kama hizi anaposomewa aya zetu, qala, husema asatirul awwalin, hizi ni hadithi za watu wa kale. Ndiyo katika hizo jumla ya propaganda walizokuwa wakazieneza watu wa Maka kuufuta uzito wa ujumbe wa Muhammad nyoyoni mwa watu, walikuwa wanasema ni mashairi yanayosimulia hadithi za watu waliopita zamani. Muhammad kayaandikisha kwa watu wanaojua kuandika, wakamratibia vizuri. Kwa hiyo yeye ndo anayatumia kama mahubiri, anawasomea watu asubuhi na jioni. Waqalu, na wamesema watu wa Maka, na inamkinika wanasema watu wengine mpaka waleo wasiokuwa wa Maka, asatirul awwalin, hii Qur'ani yenu ni hadithi za watu wa zamani. Iktatabaha Muhammad kaziandikisha zile stori za watu wa zamani kutoka kwenye watu wataalamu wa historia, wakamwandikia vizuri kwa mpango na utaratibu mzuri kabisa. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kwa hiyo akawa Muhammad anazisoma hadithi hizi kwa watu asubuhi na jioni. Ukweli umekuja na ye mwenyewe kausikiliza akauelewa vizuri, lakini tu kwa kutaka kujikosha kwa watu akauchagulia ule ukweli jina baya la kuutukana, akasema ni hadithi za watu wa zamani, kama zile za kuambiwa kulikuwa kuna zimwi anakula watu. Sasa zimwi dunia nzima hii ukiuliza anaishi nchi gani huambiwi. Kwa hiyo na hii Qur'ani watu wasioijali wanaiweka katika manzil kama ile hadithi za kizamani zamani, ndo wanazungumziana wenyewe. Hadithi hizi hazina nafasi katika ulimwengu wetu wa leo. Kuna vitu viwili muhimu vya kujifunza katika kisa kizima hichi, na kuanzia kwenye aya ya 16 nimesoma hapo mtiririko wa aya kama ambavyo zilivyosomeka. Aya hizi zinasimulia kisa kilichotokea kweli katika dunia, kisa cha watu waliokuwa na shamba. Kabla ya kuzisoma hizi aya, labda tusimulie tu haraka haraka hicho kisa chenyewe. Kisa hichi kilitokea kweli kwa watu waliopita na mitume wa zamani. Inasemekana ni katika hawa watu wa Israeli. Allah akakichukua kile kisa kilichotokea kweli kwa watu wa zamani, akakirelate na huyu aliyezungumzwa hapa na wanaofanana na yeye. Asema inna balaunahum, sisi yani ni yeye Mwenyezi Mungu anazungumza kwa jamu. Tumesema hiyo ndo utaratibu wa heshima ya lugha. Mwenye kujiheshimu akawa anazungumza na watu kwa nia ya kuwaonyesha heshima, basi huzungumza kwa lugha ya upole, lugha yenye heshima. Maana ukisema mimi ni lugha inayoonyesha kiburi ya jeuri jeuri. Kwa hivyo yeye akisema sisi huwa ana maana kuzungumza lugha ya kiungwana kidogo, ina sound vizuri masikioni mwa watu. Inna balaunahum, sisi tunawajaribu watu wa aina hii. Kisa chetu tumesema kiko related na Walid ibn Mughira, ni mheshimiwa katika watu waliokuwa na vyeo vya juu kwenye serikali ya Maka, ambapo ndo walitumwa hapo Mtume Muhammad wakati wa serikali ya watawala kama hawa. Sasa Allah anasema inna balaunahum, sisi watu kama hawa huwa tunawajaribu. Nursilu ilaihim alibtilaa, tunawapelekea mitihani, kuwapima, kuwajaribu. Kama balauna ashab aljanna, Mitihani tuliyowapa waheshimiwa wa hapa hivi sasa wa Maka ni kama mitihani tuliyowapa watu wa shamba. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, walipokula kiapo kwamba watakwenda kuvuna mazao yao mapema asubuhi. Wala yastathnun, wala hawakuvua ni nani washirikiane naye katika mavuno. Kwa hiyo tusitie hapo, tuzungumze vitu viwili. Kisa chetu tunachoondokea nacho kinamzungumza mheshimiwa mmojawapo, tena ni mtu mwenye uwezo wake, tajiri sana kwa vigezo vya wakati ule na sasa. Bwana huyu alikuwa ni multimillionaire, ni mtu tajiri sana, Walid ibn Mughira. Tena pamoja na utajiri wake ni mtu mwenye cheo kikubwa nchini kwao, kauli yake inaheshimika popote akisema. Lakini Allah anachozungumza hivi, mimi cheo nilichonacho kwao, kwamba mimi ndo niliyewaumba wao kwa vyeo vyao mbele ya binadamu wenzao, ndo wanaweza wakajifananisha na mimi. Akikupa wewe mali nyingi, kwa mali hiyo huwa anakupima tu ufahamu wako wewe kwake yeye utajiwekaje, utamfahamu vipi yeye? Akikupa cheo kikubwa cha kuwa dunia nzima unasikilizwa, bado wewe hujapanda daraja kumfikia yeye, anakupima tu. Kwa hivyo utamuelewaje kwa cheo chako ulichonacho? Chochote atakachokuwa kakukadiria kwako mtihani, anakupima, maana yeye ndo muumbaji. Wewe umekuja hapa kutokana na sababu ambayo hata wewe mwenyewe huielewi kama sikufahamishwa. Sasa utakuja kujaje ujikuze ujitukuze mpaka uhisi kuwa wewe na yeye sawa sawa, au ujisikie kuwa labda umemzidi kidogo kwa sababu ya vile unavyojiona, mali nyingi, kauli yako ni sheria kwa watu wengine. Sasa unajifikiria wewe na yeye sasa mshakuwa sawa sawa. Sasa yeye muumbaji kwa cheo chake anasema kakuweka wewe hapa duniani kwa muda mdogo sana, kukupima tu akili yako, na kakuandalia iko siku ya kukutana naye akulipe utumishi wako. Kwa hiyo hayo yametokea, anasimuliwa mjumbe aliyetumwa na huyu bwana mkubwa kabisa muumbaji, apeleke ujumbe kwa watu ambao duniani na wao wanajiona mabwana wanapojipima mbele ya watu wengine. Kwa hiyo Allah anasema kilichopo hapa, mimi na hawa waja wangu nilichowapa ni jaribio tu, ninawajaribu. Inna balaunahum, mimi ninawajaribu watu kama hawa, kama balauna ashab aljanna, kama nilivyowajaribu wale watu waliokuwa na shamba. Sasa nasema kwanza nitoe hicho kisa cha hao watu waliokuwa na shamba. Zamani katika mitume waliopita kulikuwa kuna bwana mmoja aliyeshika dini vizuri sana, mtu mwema, mcha Mungu, anafanya ibada zake vizuri, na alikuwa ni mkarimu wa hali ya juu. Kazi yake kubwa huyu bwana ilikuwa ni mkulima, lakini si mkulima mdogo mdogo, ni mkulima aliyekuwa analima mazao ya uhakika yanamtosha mwenyewe kwa chakula na mengine ya biashara. Alikuwa na shamba kubwa kabisa, analima nafaka, katika mashamba yake mna miti ya matunda. Alikuwa ni mtu ambaye shughuli yake ni kilimo. Bwana huyu kwa sababu alikuwa ni mwenye kumuelewa Mwenyezi Mungu na alikuwa ni mwenye imani ya kutosha, katimiza ibada zake vizuri. Pamoja na hivyo alikuwa ni mkarimu sana kwa kupitia ile mali yake. Alikuwa kila msimu wa mavuno basi huwachukua wale watu maskini anaowafahamu yeye pale mjini kwake, aya jamani, njoni twendeni mkanisaidieni kuvuna. Sasa wale maskini wanaenda kuvuna, wakirudi na wao walichovuna wanapata chao cha kutumia. Anatoa sadaka huyu bwana. Kaenda kwa utaratibu huo yule bwana muda aliyoishi duniani, lakini ndo kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy, kutokana na kilicho hai basi yeye hutoa kilichokufa, na kutokana na kilichokufa yeye anaweza akatoa kilicho hai. Huo msemo maarufu hata kwenye Kiswahili.
Yaani mtu mwema anaweza akazaa mtoto khabithi, khabithul amal, wa kupigiwa mfano. Na inawezekana kutokana na mtu khabithi kupita kiasi akatoka mtoto mwema. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa mwema mwenye hilo shamba, na alikuwa anaamiliana na watu vizuri, anawapa watu maskini sadaka siku anazovuna. Lakini alipokufa huyu baba, watoto wake aliokuwa nao walikuwa si watoto wazuri, hawakurithi imani ya baba yao. Walipolitia watoto shamba mikononi, msimu wa mavuno ulioanza, wakasema mwaka huu haonji mtu maskini hapa, hamna maskini wa kuja kuvuna. Huyu mzee kawazoesha vibaya hawa. Sasa nini tufanye? Kesho kuvuna asubuhi mapema, maana wao wakijua tunaenda shambani watatufuata. Kwa hiyo kesho mapema sana, watoto hao wenye hilo shamba na wenye mashamba jirani nao wakaambizana wale wenyewe wakulima tu, tutokeni mapema asubuhi bila ya kumpa taarifa yoyote kuwa kesho ni siku ya kuvuna, waone tu tumerudi. Kwa hiyo wakafanya hilo azimio lao, wakaenda zao shambani mapema. Lakini wao walipopanga bunge lao jioni kwamba kesho asubuhi tutoke mapema, usiku ule Allah Subhanahu wa Ta'ala mashamba yote kule akayatia moto, kukateketea kila kitu, hakuna mti wala mazao. Wenyewe huku wametoka asubuhi, wanapitiana majumbani kwa kujuana watu wanaokwenda kuvuna kule. Walipofika eneo la shamba wakasema tumepotea kwa hakika, lakini njia ndo ile ile tulopita. Hali iliyoko pale, wao wenyewe walisema tumepotea. Jana tu wamekuja shamba zuri, mazao tele, leo wanasema hapa kama sipo shambani kwetu, shamba limetiwa moto kabisa kutoka juu huko mbinguni. Wengine wakasema hapana, hatujapotea, sisi ni watu na akili zetu, alama zote tulikotoka njia ndo ile ile na shamba ndo ile ile, lakini tu tumepewa adhabu, tumeharamishiwa mazao ya mwaka huu. Hapa bila shaka Allah katupa adabu. Jambo tulilolifanya sio zuri. Baba yetu hakuwa mjinga, na maamuzi sisi tulioyachukua si maamuzi ya kiungwana. Kwa hiyo hii adhabu ya Mungu. Wakaelekeana wenyewe kwa wenyewe kulaumiana, mnaona roho yenu mbaya hiyo, sasa tushakosakana gando, tumekosa mwana na maji ya moto pia, kwa roho zenu mbaya. Wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe. Walipojua kosa lao, wakaelekea kwa Mwenyezi Mungu, wakasema, Mola wetu, tumekosea, tunaomba kwako, labda unaweza ukatubadilishia ukatupa kilicho bora kuliko hichi kilichotoka. Allah akaambia hakuna kubadilishiwa wala nini, hivyo ndo nilivyoamua na hakuna mbadala wa kupewa. Aya hizo zikamalizia zikafungiwa kwa kusema kadhalika aladhabu, adhabu za Allah akiamua hufanya kama hivi, duniani anafanya hivi, wal adhabu al-akhirati akbaru, na adhabu za akhera huwa kubwa zaidi, lau kanu yaalamun, lau kama watu wangelikuwa wanajua. Kwa hiyo kapewa neema kaibinafsisha. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Mwanadamu ndo tabia yake, ameumbwa ni mtu mwenye pupa sana, anapenda akitaka lake liwe hilo hilo, tena kama anavyotaka. Hata huyo anayeonekana mumin sana, haja ikimzonga, akiambiwa dua hii fulani mujarrabu, hii Mtume kahimiza, ukiomba lazima unajibiwa, basi hiyo atasema hebu nipe hiyo dua. Yani yeye anaitaka ile dua kama ndo kujaribu. Basi hiyo dua akipewa, kaomba leo, anataka ajibiwe leo. Tena kama kaomba milioni 2, anataka milioni 2 kesho apate. Haikuwa kama alivyotaka, asema dua gani hiyo bwana, Mungu wenyewe mimi hanjali, hansikilizi. Tabia ya binadamu, anapenda kuona kaomba pesa apewe pesa, tena kaomba leo ajibiwe leo, kataka hichi apewe kile kile. Khuliqa halua, kaumbwa na pupa ya kutaka atakavyo yeye ndio iwe. Idha massahu sharru, mwanadamu likimgusa jambo la shari, Katika yale asiyoyaridhia, jazua, anakuwa mwepesi wa kulalamika, kulani, kuomboleza, kulaumu. Wa idha massahu alkhairu, lakini likimpata jambo zuri analolipenda, manua, anakuwa ni mng'ang'anizi, analibinafsisha, anasema ni lake yeye ndo anostahiki kupewa, hataki kheri hiyo iende kwa watu wengine. Zote tabia hizi ni mbaya. Mtu akiwa na tabia hizi anakuwa hajatimia kabisa katika utu wake. Akipatwa na shari kulaumu si tabia nzuri. Akipatwa na kheri kuwa mng'ang'anizi, hataki watu wengine waneemeke, pia si tabia nzuri. Ndio maana Allah akasema illal musallin, isipokuwa tabia hizi mbaya wanakuwa hawanazo watu wenye kusali. Mtu mwema aliyekuwa na uhusiano mzuri na Mola wake huepukana kabisa na tabia hizi mbaya. Asiyekuwa na mahusiano mazuri na Mola wake, hizi tabia lazima atakuwa anazo, maana ndo alivyoumbwa. Akikosa kujuana na Mola wake, lazima atakuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo na huyo bwana naye kama alivyosifiwa kwenye zile sura za aya za Suratul Mudathir, ni kwamba Allah amesema dharni wa man khalaqtu wahida, niache mimi na mtu niliyemuumba peke yangu, na yeye akiwa peke yake. Waja'altu lahu malan mamduda, tena mtu huyu nimemjalia ni mwenye mali nyingi, kwa hakika mali anazo. Wabanina shuhuda, na ana watoto ambao ni figures, wakisimama hapo wanajulikana hawa watoto wa fulani, si watoto ovyo ovyo. Wamahadtu lahu tamhida, na nimemweka katika nafasi ya kusifikana, ni mtu mwenye cheo cha kutosha, ana mali, ana watoto, ana cheo. Thumma yatmau an azid, kisha baada ya yote hayo hajatosheka, anatumai nimzidishie tu zaidi. Kalla, kabisa haiwezekani. Huyu tena huyu si wa kuzidishiwa, huyu kafikia kiwango cha kuteketezwa, hicho alichopata sasa kiondoke. Na Allah akampa adhabu kwa sababu ya maamuzi yake hayo mabaya. Kwa nini? Allah akisema innahu kana liayatina anida, atapata adhabu kwa sababu ni mtu aliyezifanyia inda aya zetu, fujo yake tena haistahamiliki. Innahu fakara wa qaddara, huyu mtu kayasikia maneno ya Qur'ani, kayafahamu vizuri, akayatia katika fikra zake, ndio maana akaenda akasema yale maneno yake. Baada ya kushakufahamu nini alichokisikia, ndo akayasema yale maneno aliyoyasema kwa wenzake. Lakini baadaye akaona heshima yake kwa watu itapotea, faqaddara, akatoa maamuzi mabaya. Fakutila, kwa hiyo kalaaniwa. Kaifa qaddara, maamuzi gani yale aliyotoa? Kishaelewa ukweli, kwa kutaka kulinda heshima zake kwa watu akaamua bora amfedhuli Mwenyezi Mungu aliyemuumba. Kalaaniwa kwa sababu ya kufanyia inda aya za Mwenyezi Mungu baada ya kuzielewa. Thumma kutila kaifa qaddara, halafu kalaaniwa mara nyingine, ilikuwaje akaamua yale aliyoyaamua. Thumma nadhara, kisha aliyatia vizuri maelezo aliyoyasikia kwenye akili yake. Thumma abasa wa basara, halafu baada ya kuyatia kichwani maelezo aliyoyasikia ya aya, akakunja uso mbele ya jamaa zake waliomlaumu kwa nini anakwenda kuomba mkate kwa Muhammad. Abasa, alikunja uso wake, wabasara, na akawa ni mtu aliyekosa furaha. Thumma adbara wastakbara, halafu yale maneno aliyoyafahamu vizuri kichwani akayapa mgongo, akavaa kiburi, akajipandishia kiburi. Wakala, akasema, au fakala, akasema katika kuyapinga maneno aliyoyafahamu ndani wake, sasa akayasemea maneno ya ovyo. In hadha illa sihrun yu'thar, hii Qur'ani si chochote isipokuwa ni uchawi. Nilisema katika darasa iliyopita, aliingia katika Darun Nadwa, akawapa changamoto watu, akawauliza masuala kuhusu majina mabaya wanayompa Muhammad. Wao mle ndani kama wanaweza kuthibitisha uongo wa Muhammad, uchawi wa Muhammad, ukuhani wa Muhammad, uzushi wa Muhammad na chenginecho, wazimu wa Muhammad.
Wote wakashindwa. Yeye akajifanya ndo star sasa aeleze uchawi wa Muhammad. Kwa hiyo kafikiri, akatoa maamuzi. Maamuzi gani alitoa? Maamuzi aliyotoa Walidi akasema mbele za watu, in hadha illa sihrun yu'thar, haya maneno ya Muhammad si Qur'ani kuwa ni maneno ya Mungu, huu ni uchawi uliorithiwa. Kauboresha tu, kapata watu mahiri, mafundi sana, watu wa falsafa wamemwandikia vizuri. Kwa hiyo yeye ni mwerevu wa kuutumia uchawi. In hadha illa sihrun yu'thar, maneno ya Muhammad si chochote isipokuwa ni uchawi uliorithiwa, ulionukuliwa kutoka vitabu vya watumiaji wa uchawi waliopita pita nyuma. Yeye kaandikisha andikisha, akaweka compilation yake kwenye hichi kitabu kimoja. In hadha illa qaulul bashar, Qur'ani hii si chochote isipokuwa ni maneno ya mwanadamu. Yeye kasema mwanzo, nimesikia maneno kwa Muhammad leo, wallahi si maneno ya binadamu wala si maneno ya jini, ni maneno ambayo matamu, yana maana na yatakaa juu maisha, hayatakaliwa juu. Yeye ndo kasema. Baadaye yeye karudi maneno yake akasema vingine, akasema huu ni uchawi na ni maneno ya mwanadamu. Kwa hiyo wale aliowaambia maneno haya si ya binadamu, kafanya tena usanii wake wale wale, akawaambia mimi ninakuthibitishieni kwa hoja kwamba maneno haya ya Muhammad ni uchawi na ni maneno ya mwanadamu. Akawaambia alama yake kuwa haya ni uchawi, angalieni Muhammad alivyogombanisha watu sasa hivi, hamkani pepo kichwani, hapa Maka hatutambuani. Haya ni mambo wanayofanya wachawi. Kwa hiyo Muhammad ni mchawi na hii Qur'ani yake ni uchawi. Neema nyingi alikuwa nazo. Alikuwa ni mtu mwenye haiba kwa watu wake, mtu mtukufu mwenye kuheshimiwa. Sasa alichokifanya hapa ni kutaka kujikuza zaidi kwenye utukufu wake, kwenye nafasi yake, heshima yake. Mwenyezi Mungu akamwambia, sasa sina nafasi ya kukustahimilia tena. Sasa umefikia wakati weye upewe adabu. Kwa hiyo adabu aliyopewa mheshimiwa huyu ni sawa sawa na adabu waliopewa waheshimiwa wengine waliopita kama huyu, na pia ni sawa na adabu watakayopewa waheshimiwa watakaokuja kama huyu. Na mfano wake ukapigiwa kwa hawa watu wenye shamba, shamba kubwa kabisa lililokuwa likatoa mazao mengi, na watu wengi maskini walikuwa wakanufaika kwa sadaka wanazopewa pale. Walipotia wenye shamba waliorithi roho mbaya, Allah akateketeza shamba zima, wakose wote, matajiri nao masikini pia. Mwenyewe anajua namna gani atawapa masikini wake riziki zao. Kwa hiyo huyu na utajiri wake kaangamia, kama Karuni na utajiri wake wakati wa Musa alivyoangamia, na kama hao wenye shamba na mali yao walivyoangamia. Somo kwa watakaobakia akina sisi. Kwa hiyo sisi tunachokisoma hapa, tunachojifunza hapa ni kwamba aya zinatuambia inna balaunahum, sisi watu wa aina hii, hichi tulichowapa hapa tulipowaweka tunawajaribu. Kwa hiyo yoyote yule atakapokuwa yupo katika nafasi kama hiyo au akapewa vitu kama hivyo, anajaribiwa. Asijikweze akasema yeye sasa ndo yuko juu zaidi kuliko kila kitu. Laqad khalaqna al-insana fi kabadin, kwa hakika mwanadamu tumemuumba katika tabu. Muda wote atakaokuwepo duniani lazima ahangaike kujitafutia mahitaji yake ya msingi ya kujikimu. Hakuna anayeletewa riziki kutoka mbinguni kwenye vikopo au magunia au viroba au kwenye makontena. Yoyote utakayemuona kafikia kiwango fulani cha mafanikio, basi na jitihada yake kidogo imechangia, kajitahidi kidogo, ndani ya jitihada yake ndo akatiliwa hivyo alivyotiliwa, kama ni pesa, kama ni mazao ya mashambani, kama ni mifugo au chochote kile, biashara. Mungu naye umo pia anashiriki. Wewe ukilima unamtuma anakusaidia, ukifanya biashara unamtuma na yeye anakusaidia, ukisema una duka na yeye pia anakusaidia.
Ikifikia hatua ukasema haya yote ninayafanya kwa ujanja wangu mwenyewe, hiyo ni lugha ya jeuri isiyostahimilika. Kauli inna balaunahum ikufunze wewe kwamba chochote kile ulicho nacho na vyovyote vile ulivyo, bado wewe hujawa free kutokana na fadhila za Allah. Yeye anakufadhili, anakubeba. Kwa hiyo wewe na ulicho nacho, anasema yeye ndo anayekukimu, anayekuhudumia. Kwa hiyo akikukimu akakupa kingi, anakujaribu. Katika kukukimu akakupa haba, pia anakujaribu. Inna balaunahum, sisi tunawajaribu watu kwa namna hii. Kama balauna ashabal jannati, kama tulivyowajaribu watu waliokuwa na shamba. Walikuwa na shamba kubwa waliorithi, lakini sio yule mwenyewe wa kwanza, yule hazungumzwi. Ashab aljanna idh aqsamu, pale ambapo waliapa wenye shamba hawa, la yasrimunnaha musbihin, walikusanyana wenyewe jioni, wakapeana taratibu za namna gani kesho waende shambani, wakakufikia makubaliano, wakasema, wakatoa azimio la pamoja, la yasrimunnaha musbihin, shamba lao mwaka huu wataenda kulivuna mapema sana asubuhi. Kama baba yao alikuwa ana utaratibu wa kwenda jua lishachomoza, na watu wenye haja wakamfuata akawapa msaada, hawa waliorithi wakasema tutabadilisha utaratibu, la yasrimunnaha musbihin, shamba watakwenda kulivuna asubuhi mapema. Hawatoi taarifa kama kesho ni siku ya kuvuna, na hivyo wakenda waende mapema kabla jua halijachomoza. Na si ajabu ukasikia ile adhana inasomwa, wao ndo wanakimbilia shambani badala ya kukimbilia msikitini. Akili zao zote ziko kwenye mali kwanza, sio kwanza angalau kuitikia wito wa Mola wao au kwenda kumuomba haja zao wapate msaada wake. Wenyewe wanajiona mambo wanayaendesha wenyewe, mapema tutoke, wakakubaliana hivyo. Wala yastathnun, walipofanya maamuzi yao haya, hata hawakuchagua angalau katika hawa masikini basi fulani na fulani na fulani tumruhusu tumchukue. Wao walisema asije mtu masikini asitufate, njaa zao waziweze wenyewe, basi azimio limepita. Hawakumchukua hata masikini mmoja, jambo ambalo kwa Mungu halipendezi, halifurahishi. Wenyewe wakapanga watoke mapema, asipate taarifa hata masikini mmoja. Jambo jingine la pili, kabla ya kuendelea, tunalojifunza hapa, kisa cha huyu bwana mheshimiwa tajiri kilivyohusishwa na hadithi ya hao wenye shamba. Jambo jingine ni kule mtu kujikweza, kujiona kwamba mimi mambo yote haya nilionayo na mafanikio niliyofikia ni kutokana na uzuri wa akili yangu, akili yangu mwenyewe, elimu yangu mwenyewe, mimi mambo yangu ninayaweza, si mchezo. Mimi nimehitimu Ulaya bwana, nimesoma chuo kinachotambulikana kimataifa. Sasa mwenyewe hujitukuza mwenyewe, mambo yake yakajibinafsisha. Ikiwa Mungu anazungumza kwa jamu kutufunza sisi adabu, wewe ukajikweze useme mambo yangu mimi nayamudu mwenyewe, mimi nayamudu mwenyewe, hii jeuri tena kiasi gani? Yeye anasema tumefanya, tumekupeni, tumekufanyieni, ilhali uko peke yake. Yeye ndo wakujivuna, yeye ndo mwenye kiburi. Hasa hasemi hivyo, anazungumza lugha ya kiurafiki kindly, anasema tumejalia, tumekufanyieni, tumekukirimni, tumewapa, tumefanya hivi. Wewe useme ni mimi nimefanya, changu mimi, haipendezi, haipendezi, haipendezi. Lazima mtu ajue kwamba mimi na mafanikio yangu nilionayo, maendeleo niliyofikia, yuko anayenisapoti mpaka nikafikia hapa, tena ananitunza, ananisimamia ili hivi nilivyo navyo vibaki. Akiamua muda sio mwingi sana kunipa mabadiliko, hilo ni suala ambalo sina uwezo nalo. Kwa hiyo wewe tegemea yule ambaye humwezi. Lakini binadamu si tabia yake hiyo, hufikia wakati akajikweza mwenyewe. Laqad khalaqna al-insana fi kabadin Kwa hakika mwanadamu tumemuumba katika tabu, lazima ajitume kwanza hapa duniani ndo mambo yake yanyoke. Ndani ya kuhangaika kwake sisi tena ndo tunamtilia kile tunachotaka. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahadu, hivi mwenyewe mwanadamu huwa anafikiria akishajiona yuko katika nafasi fulani, huwa anadhania kuwa hawezekanwi na yoyote. Ayahsabu, hivi binadamu huwa anadhania, anajihisabu yeye mwenyewe kwa pale anapojiona yuko katika makamo fulani, hujihisabu allan yaqdira alayhi ahadun, kwamba hawezekanwi na yoyote. Asijifikirie hivyo, asijikweze kupita kiasi. Yakulu, huthubutu mwanadamu kusema ahlaktu mala lubada, nimeteketeza mali nyingi. Yani yeye mwenyewe anajikweza kwamba maamuzi aliyoyafanya yanayotokana na akili yake kaamua mwenyewe, na kwa sababu kaamua ana uwezo wa kufanya hivyo. Ahlaktu mala lubada, nimeteketeza mali nyingi sana pale, nimetumia pesa sio mchezo, nimefanya hili, nimefanya hili. Anajivuna sana mwanadamu, hasa anapojiona ana kitu. Innal insana la yatgha, aya nyingine kwenye Suratul Alaq. Tabia ya mwanadamu ni mbaya, lazima achupe mipaka, afanye jeuri. Arraahu staghna, pale anapojiona anajiweza, mambo yake yanakwenda kama anavyopanga mwenyewe. Akijisikia mambo yanakwenda kama anavyopanga mwenyewe, jeuri yake inakuwa kubwa, hachukuliki. Inna ila rabbika rujaa. We mwanadamu, angalia hapa ulipo ni kwa muda mdogo tu, kwa Mola wako utarudi. Utakwenda kumwangalia vipi ukirudi kwake? Kujisifu hivi unavyojisifu, kubinafsisha kwako mambo kama unavyotaka mwenyewe, hapa utaondoka kwa bosi wako huko utarudi, utaenda kujieleza vipi? Kwa yakulu, anasema ahlaktu mala lubada, nimetumia mali nyingi sana pale, nimeteketeza mali nyingi sana pale, kudhibiti suala hili, kumdhibiti fulani, kufanya jambo fulani. Ayahsabu an lam yarahu ahadun, kwani anadhania haonekanwi na yoyote? Ndiyo kishafanya, alafu na kujisifu, anajisifu, anajisifia, akajitangaza kama haonekanwi na yoyote. Mungu huyo ndo anasema anamshangaa mwanadamu anayejikweza akajipa madaraka asiyostahili, akajitutumua kujipandisha cheo, akajiweka kwenye nafasi isiyokuwa yake, anajitangazia mambo asiyoyaweza. Yaqulu ahlaktu mala lubada, anasema nimete.